Chama cha wanafamasia nchini kinapinga uteuzi wa Terry Ramadhani kama afisa mkuu wa mamlaka ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu maarufu KEMSA. Chama hicho kinasema kuwa wadhifa huo ungefaa kupewa mtu mwenye tajriba katika masuala ya uagizaji. Wanasema kuwa uteuzi huo umekiuka sheria ya KEMSA na kuwa Terry hana ujuzi kwenye masuala ya dawa na vifaa vya matibabu au uagizaji wa bidhaa hizo. Wanadai kuwa Terry ni mmoja waliobuni mahitaji ya kazi hiyo kabla ya kujiuzulu kutoka kwenye bodi hiyo na kutuma maombi ya kutafuta kazi ya afisa mkuu wa KEMSA. Wanafamasia sasa wanatishia kumtimua ofisini iwapo atakubali uteuzi huo.
What is core to us, what is important to us at this particular time, is service delivery to the people of Kenya. We have no other interest beyond that. And to ensure that happens, then we are going to go another extra step. We can move to the courts come Monday, or we can go to KEMSA and call for the ejection of the CEO from office, or we can paralyze health services in this country. Equally so, the whole board of KEMSA should resign so that they pave way for the appointment of another board.
Can we just make the right decisions at the head of KEMSA so that we can have the right people who can make decisions on the economic benefit for Kenyans, medicines that are available when and where Kenyans need them without them suffering financial catastrophe?